Habari. Kazi ya bajaji ni miongoni mwa kazi ambazo watu wengi hufanya na kuwapatia kipato, hivyo kuendesha maisha yao. Hii leo nimekutana na Bi Grace ambaye yuko katika hapa mkoa wa Tabora na anafanya kazi hii ya bajaji. Nataka kufahamu pengine nini ambacho kilimsukuma kufanya kazi hii. Grace, mambo?
Kwa habari, hii kazi msukumo kilichonifanya niwe mahali hapa mpaka sasa hivi, nilikuwa naipenda tu kazi toka zamani, nilikuwa naipenda sana na kazi yangu ambayo kwamba nimesomea, mimi nilisomea mechanics upande wa magari na cheti changu grade 2 CBET ni mechanics, ni fundi mwanamke, ni fundi mechanics, lakini baadaye nilipenda niwe dereva wa bajaji, na pia kwenye bajaji na kwenyewe na tathmia niko vizuri, hata bajaji ikiharibika na uwezo wa kujua nini kimeharibika.
Salama. Kwa hiyo bajaji ikiharibika unafahamu kama ni nini kimeharibika na unaweza kutatua.
Najua ndio. Ndio.
Mfano wa vitu ambavyo waga unatatua ni kama vitu gani na vitu gani?
Kama leo nimepata changamoto, nimeenda kijijini pia nikawa sijajua shida nini, lakini nikaona bajaji imezima. Ilivyozima nilirudi nyuma kwenye bonnet nikafungua. Nilipofungua nyuma nikaangalia system zote, kuna mafuta yanaenda, ndio nikakuta yanaenda, lakini kuja kuangalia kwenye tenki mafuta yameisha. Pia nikagundua hiyo ni changamoto pia, nikapata mafuta nikaja nikaweka, bajaji ikagoma kuwaka. Pia tena nikarudi nyuma nikafungua nikatoa upepo, bajaji ikawaka, nikaendelea na safari yangu.
Mtazamaji, sio kwamba tu anaendesha bajaji, lakini kizuri ni kwamba hata kama ikiharibika na uwezo wa kuitengeneza. Nataka kufahamu anapitia changamoto gani pengine kupitia kazi yake hii.
Watu wengi wanatudharau sisi wanawake. Akikuona unafanya kazi yani anakuchukulia kitu yani simple sana, anaona kama vile labda wewe labda unafanya shughuli labda muuni. Kumbe mimi hapana, mimi na familia yangu, umeona? Na familia yangu nina watoto watatu, ni mdada ambaye mwenye familia ya watoto watatu. Umeona? Niko mwenyewe napambana. Umeona? Na kuolewa nilikuwa nimeolewa zamani, lakini kwa sasa hivi niko single, sijawahi kuolewa tena, sijapenda tena. Sababu ni machangamoto mengi yalinikuta. Nikaona ni heri nikae mwenyewe, nipambane mwenyewe. Nimejenga nyumba yangu, niko na watoto wangu, naishi na watoto wangu na mdada nyumbani naishi naye.
Labda changamoto ambazo zilizokukuta mpaka ukatengana na mmeo ulikuwa ni moja ya changamoto ya wewe kuendesha bajaji?
Changamoto ambayo ilionikuta mimi, ambayo changamoto moja ni kwamba ilikuwa ni pamoja na hii kazi yangu, na alikuwa hataki nifanye kazi. Mimi nikasema hapana, siwezi kuacha kufanya kazi kwa sababu maisha ambayo nimekaa wakati sina kazi niliyaona. Sasa hivi nimevuka hapa tena inakuwa hivi, umeona? Ni kweli nilikataa hicho kitu sababu wazazi wangu wamenisomesha kwa gharama, na mimi natakiwa sasa hivi waone matunda yangu niwahudumie. Siwezi kukaa tu nyumbani napika na kupakua nini, kwamba nimeolewa wakati kipato kilikuwa hakikidhi, na pia mimi nina fani yangu.
Pengine uliwahi kumuelimisha au kumuelewesha kwamba bwana, mimi pia natakiwa nifanye kazi, nielewe na niushe kumuelewesha, na pengine mtazamo wake ulikuwaje?
Ndiyo nilimwelewesha sana sana sana, lakini ilifikia mahala nikawa nikinunua hata kama ni nguo hivi, yeye anasema kwamba labda nguo umetoa wapi, wakati mimi nafanya kazi. Anauliza hii kitu mbona kimeingia nani bila taarifa, lakini mimi ndo ambaye niliyefanya nyumba yangu ikapendeza zaidi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa na nguvu kubwa, napambana hivi na vile, japokuwa naye alikuwa anapambana kwa watoto, lakini mimi nilikuwa napambana sana mpaka maisha yetu yakawa yanaonekana ni mazuri. Tunapambana, tulikuwa tumepanga chumba kimoja, tukafika chumba na sebule, tukajaza vitu ndani, basi maisha yalienda, lakini baadaye ikawa ndo hivyo.
Mtazamaji, licha ya changamoto ambazo Grace anakumbana nazo kwenye kazi hii ikiwemo ya mitazamo hasi kwenye jamii, lakini hazijamkwamisha yeye kufanya kazi yake. Grace, labda kupitia kazi hii ni manufaa gani unajivunia au ni kitu gani unajivunia kutokana na wewe kufanya kazi hii?
Cha kwanza nachojivunia, kwanza maisha yangu hayakuwa hivi mwanzoni wakati sina kazi, lakini nilipopata kazi niliona maisha yangu yanaenda, hata ratiba yangu ya kula ilibadilika kiukweli, nilikuwa nakula nachotaka. Pia imeniletea, nimepata nyumba, nimejenga kupitia kazi yangu hii.
Wow.
Yaani kazi yangu hii nimejenga. Pia sasa hivi nina biashara, nauza oili, nawasambazia madereva wenzangu. Nimeona nakusanya hela yangu kila siku. Kiukweli yani siyumbi kama zamani. Namshukuru Mungu kwa hilo. Japokuwa bado sijapata chombo changu binafsi, napambana na vyombo vya mabosi, lakini kiukweli siyumbi kwenye maisha yangu. Familia yangu inaenda, na nilikuwa sina uwezo hata kuweka mdada wa kazi nyumbani kusema nitanawaza nitamlipaje.
Lakini anyway, namweka mdada wa kazi, ananihudumia vizuri, anahudumia watoto wangu vizuri, maisha yangu yanaenda.
Mtazamaji, kwa upande wa pili nikataka kufahamu, je, kwa madereva wenzake na Grace hususan upande wa jinsia ya kiume wanatoa sapoti gani ama wanampa sapoti gani Grace katika kazi yake hii ya bajaji? Unaitwa nani?
Naitwa Nathan, dereva bajaji hapa manispaa ya Tabora. Kwanza tunampa sapoti kama dereva mwenzetu kwa sababu ameonyesha kitu cha utofauti tofauti na wanawake wengine wanasubiri labda wao kufanya biashara zingine, wakiona biashara labda ya udereva labda kwa wanawake ni vigumu zaidi, lakini dada Grace yeye ameonyesha uthubutu wake ili na wanawake wengine wawe mfano, waingie kwenye hii tasnia ya udereva. Kwa hiyo tunampa ushirikiano na tunamsapoti pale pindi kuna changamoto zinajitokeza, tunakuwa naye tuko pamoja.
Kwa vijana wanaotutazama, wanawake, wasichana na watu wote wanaotutazama, pengine nini ushauri wako, nini wito wako?
Yaani kama mtu ana shida anitafute mimi, mimi ndo first lady number 1 Tabora, mdada wa kwanza Tabora kuendesha bajaji. Wengine wote waje, ila mimi ndo first lady wao. Kwa hiyo mtu ana shida na mimi kunitafuta, yani wala sioni shida, aombe namba yangu ya simu anitafute popote, nitamvusha. Napenda mtu ambaye anataka maendeleo na anitafute. Umeona, cha msingi cha kwanza ni kujikubali, kujiamini kwamba kuwa mimi nikienda huku naweza. Umeona, mimi hii fani iko kwenye damu yangu, lakini kuna wengine wanakuja wanaendesha endesha kidogo, mtu anaondoka anakimbia. Usikate tamaa, kuna ajali ziko za barabarani. Kama mimi nilipata ajali, nilikaa miezi 3 nyumbani, niliumia sana, lakini fani yangu kwa iko kwenye damu, nimerudi tena kazini. Umeona? Yaani japokuwa kuna watu wengine wanakuta wanakudisi, sijui umepata ajali, sijui muangalie sura yako imekuwaje kwaje, naambia hivi siku zote mpambanaji huwa haogopi. Umeona, alafu mimi najikubali sana. Umeona, niko vizuri sana. Tuna mwaka wa 5 sasa kwenye kazi.
Mtazamaji, huyo ni Grace. Kwako wewe unafanya nini kuweza kutimiza ndoto zako? Jina langu naitwa Hadija Omari Mazezele. Kwa heri kwa sasa.